Kwenye chaneli yangu, na kwa wageni kama bado hamja subscribe, tafadhali naomba mbonyeze hayo maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe ili uweze kujoin my family hapa YouTube. Na siku ya leo nataka kuongelea bidhaa za ngozi ambazo mimi natumia kwenye ngozi yangu, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiniuliza natumia nini kwenye ngozi yangu. Ngozi yangu kwa nini inavutia, inaonekana nzuri, inang'aa. So nikasema leo basi ngoja ni share na nyie ili muweze kuona kitu ambacho au vitu ambavyo mimi natumia kwenye ngozi yangu kuanzia usoni hadi mwilini. So karibu sana kwenye video hii, na kama utaipenda hii video tafadhali naomba uipe like na pia acha komenti yako kuhusiana na video hii. Na katika hizi bidhaa ambazo nitakuonyesha, kama kuna bidhaa ambayo utaipenda mimi niifanyie review, tafadhali utaandika hapo chini kwenye comment na mimi moja kwa moja basi nitakwenda kuzifanyia review product zote ambazo nitakuonyesha. Okay, kwa kuanza nitakuonyesha kwanza sabuni ambayo natumia mimi usoni kuosha uso wangu kila siku asubuhi na jioni. Ni hii hapa inaitwa A3 Lemon Demo Purifiant. Yes, ndio sabuni ambayo mimi natumia kuosha uso wangu kila siku asubuhi na jioni. Na sabuni hii imetengenezwa Italy, ni made in Italy, na kwa ndani inaonekana kama hivi. Yes. Na baada ya kutumia hiyo sabuni ya A3, pia huwa natumia hii hapa. Yes, huwa natumia hii hapa toner ambayo inaitwa Let's Glow Glow Tonic, na ni for a bright and even complexion. Kitu kingine ambacho pia natumia kwenye uso wangu ni serum, na hii pia ni kampuni moja na hii Let's Glow Glow Serum ambayo natumia usiku. Nikishasafisha uso wangu usiku na kutumia hii toner, then natumia hii serum. Alafu baada ya hapo huwa natumia pia hii lemon gel ya A3, na hii pia ni made in Italy pamoja na hii hapa ni combination nzuri na ni for a bright skin. Okay? Kitu kingine ambacho natumia pia usoni ni hii hapa Garnier Skin Active. Hii ni scrub ambayo natumia mara moja kwa wiki na huwa naitumia kila Jumatano. Hii ni Pure Active na ni 3 in 1. Kwa unaweza kufanya kama mask, scrubbing. Yes, so okay, kitu kingine ambacho natumia usoni ni mask. Yes, so na hiyo hapo sheet mask, face mask ya. Alafu na hii peel off face mask, alafu nina jelly exfoliate na natumia mask pia mara moja kwa wiki, kila Jumamosi ndio huwa natumia mask. Kwa hiyo pia kama utapenda nifanye video ya nikiwa nafanya mask, tafadhali niandikie hapo chini na mimi nitafanya hivyo. Okay, tukija kwenye mwilini, vitu ambavyo natumia mwilini, kwanza kabisa natumia hii Cantu Hydrating Body Wash, ndo natumia kuogea. Hii ni nzuri sana na ni perfect for rough and dry skin. Baada ya hapo huwa natumia hii hapa Cantu Shea Butter Softening Body Butter. Kopo limeisha. Okay, so ngoja nikuonyeshe. Okay, hivi ndio inavyoonekana ikiwa mpya. Hii bado sijaitumia, ni mpya. Na harufu yake ni nzuri sana, yani napenda harufu and I'm in love with this body butter. It's amazing. Alafu hii Cantu Shea Butter pia wana hii hydrating body moisturizer. Zote ni nzuri, sema tu mimi na prefer hii softening body butter zaidi ya hii lotion. Kwa hiyo kama utapenda nizifanyie review hizi product, tafadhali andika hapo chini uniambie, alafu mimi nitazifanyia review.
Na kitu kingine ambacho natumia mwilini ni hii body gloss ya Original, Ultimate Originals Body Gloss ambayo nachanganya na hii softening body butter, then mambo yanakuwa mazuri kwa sababu ngozi yangu ni kavu sana, kwa hiyo napenda sana kuifanya iwe moisturized all the time. Hii body gloss pia ni nzuri. Kama utapenda niifanyie review, tafadhali niandikie hapo chini. Kitu kingine ambacho natumia kwenye mwili ni hii body scrub. Hii body scrub inaitwa Almond Body Scrub. Huwa natumia hii mara moja kwa wiki na 90% natural na pia ina natural scrub particle. Okay, so hizo ndo bidhaa ambazo mimi nazitumia katika ngozi yangu kuanzia usoni hadi mwilini. Majibu ya maswali yenu kwamba ninatumia nini mmeyapata leo, na kama ulivyoona hizi ndo bidhaa zote ambazo mimi natumia na zinaweza kunifanya kuonekana na muonekano mzuri wa ngozi na ngozi yangu kung'aa na kuwa nyororo. Kama nilivyosema, kama utapenda nifanyie review hizi products za A3, tafadhali niandikie hapo. Na kama pia utapenda mimi nifanyie review hizi products za Cantu, pia niandikie hapo, au product yoyote ambao wewe umeipenda katika video hii, tafadhali niandikie hapo chini na mimi nitakwenda kuifanyia review. Asanteni sana kwa kutazama video hii, natumaini mtakuwa mmeenjoy, na kama umependa hii video tafadhali ipe like na pia acha comment yako hapo chini kuhusiana na video hii. Tutaonana tena katika video ijayo. Bye.